Shukrani zinasababisha vichache ulivyo navyo viongezeke, vitosheleze na ubaki na akiba. Mara nyingi nimekuwa nikisema siku zote tangu kuumbwa kwa ulimwengu haijawahi kutokea maisha yakawa mepesi, na haitakuja kutokea mpaka Yesu anarudi. Hata tumchukue malaika aje kuwa rais, haitatokea maisha kama mepesi. Ugumu wa maisha ya mtu ni upatikanaji wa mahitaji alionayo, na mahitaji ya mtu yanaathiriwa na kanuni za kiuchumi huku mwilini. Na kanuni za kiuchumi, kuna kanuni mbili ya upatikanaji wa vitu na kanuni ya uhitaji wa vitu. Upatikanaji wa kitu ukiwa mdogo kuliko uhitaji wa vitu, uhitaji wa vitu ukiwa mkubwa kuliko upatikanaji wa vitu, gharama itapanda tu. Kila wakati uhitaji wa vitu unakuwa kila mwaka, haupungui, kwa sababu watu wanaokufa ni wachache kuliko wanaozaliwa. Ndio maana nchi ilipopata uhuru ilikuwa ina watu wachache sana. Hauwezi kuamini kwamba nchi hii ilikuwa ni mikoa 7 tu. Wakati enzi hizo ilikuwa ni mikoa 7 tu. Sasa hizi tuna mikoa mingapi? 27. Ile kwamba tumeongezeka kimikoa ni kwamba watu wameongezeka. Kwa watu wanapoongezeka, mahitaji ya vile vitu ambavyo tunavitumia, basic needs, yanakuwa ni makubwa kuliko uwepo wa vyenyewe. Kwa hiyo gharama yake itapanda tu. Kwa hata mwaka kesho utegemee kwamba utakuwa na gharama kubwa ya vitu fulani fulani kuliko mwaka huu. Kwa usitegemee kwamba ipo siku ulimwengu huu utatupa wepesi wa maisha, hiyo sahau. Hata ukimchukua malaika akaja kutawala, madam tu amekuja kwenye ulimwengu wa wanadamu, akaingia kwenye hii mifumo ya kibinadamu, mambo yatakuwa magumu tu. Kwa hiyo yanakuwa mepesi kwa mtu mmoja mmoja ambaye ameamua kuto kuendeshwa na mfumo wa duniani, ameamua kuendeshwa na mfumo mwingine wa mbinguni. Sababu unapompa Yesu maisha yako, cha kwanza anachokifanya anakuhamisha. Kwenye Wakolosai 1:13 anatuambia, naye akatuhamisha akatoa katika ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ufalme ni mfumo wa kiutawala, ni mfumo wa kiongozi. Hii Luka sura 17 kusoma kule mwishoni, wakaanza kuuliza ufalme wa Mungu unakujaje, utaonekana lini? Yesu akamwambia hamtaona ule pale wala hamtaona ule kule unatokea kule, sababu ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Unapojua kwamba kuna ufalme wa Mungu ndani yangu, maana ni kuna mfumo mpya wa maisha ndani yangu, kuna uendeshaji mpya wa maisha ndani yangu. Kwa hiyo lazima nibadilishe namna ninavyoishi. Kwa hiyo nini? Kama niko kwenye mfumo mpya, kwa furaha yangu haitegemeani na mazingira ya nje. Furaha yangu inategemeana na mazingira ambayo ninaishi kwayo. Hayategemeani na mfumo wa maisha duniani, unategemeana na mfumo wa maisha ya mbinguni. Kwa hiyo furaha ya Bwana ndio inabaki kwa nguvu yangu, sababu kwenye ufalme niliomo, kwenye mazingira niliomo sahihi, kwenye mfumo niliomo sahihi, kule hakuna huzuni, kule hakuna furaha, kule hakuna masikitiko, kule hakuna majonzi, kule hakuna kusononeka, kule hakuna kulalamika, kule hakuna kulaumu. Shukrani zinasababisha vichache ulivyo navyo viongezeke, vitosheleze na ubaki na akiba. Usome ile Yohana sura 6 mstari wa 11, ile sura 6, ile mfano wa alipolisha watu 5,000, vile vichache alivyokuwa navyo viliongezeka. Samaki wawili na vipande vitano vya mkate, wakala watu zaidi ya 5,000, maana walikuwa wanaume 5,000 bila kuhesabu watoto na mama, na vikabaki vikapu 12. Kwa hiyo nini? Maana nini? Ile shukrani mbele za Mungu zileta ongezeko, ikafanya vitosheleze, lakini pia wakabaki na akiba. Ndio maana Mungu anatutaka tuwe na akiba, na akatutuma tukajifunze kwa chungu anapoweka akiba kwa ajili ya majira yajayo. Na kitu ukiona kwenye maisha yako, ukipiga mahesabu mahitaji yako ni makubwa kuliko kipato chako, tafuta kibiblia, ninaongezaje kipato changu, ninawezaje kuwa na utoshelevu alafu nikapata na akiba. Wanza akakwambia tafuta njia mbalimbali za kuongeza kipato, weka biashara mbalimbali. Ni kweli kabisa, lakini unawekaje na kati hata hicho ambacho ulichonacho hakikutoshi? Wewe mwingine unaanzaje hiyo biashara? Lazima utafute namna ya kutrigger katika ulimwengu wa roho ili milango huku chini ifunguke ya kukupa hekima na maarifa na namna ya kupata chanzo cha kuweka mradi mwingine, chanzo kingine cha kipato. Na namna ya kufanya ni kumshukuru Mungu katika vile vichache ulivyo navyo.
Mshukuru Mungu kwavyo, ili nini? Hekima Mungu ingie ndani na uwezo wa Mungu ingie ndani, ukusaidie kutanua zaidi na kukupa vitu vingine zaidi ya pale unapopata, ili nini? Upate na kuweka akiba pia, upate vinavyotosheleza, sababu utajikuta vitu havitoshelezi. Na ukiendelea maisha ya kulaumu, maisha ya kusononeka ndani yako, maisha ya kupoteza furaha, utazidi kukosa utoshelevu. Kwa hiyo shukrani ndio kifaa kinachoongeza mambo kwenye maisha ya mtu na kuleta utoshelevu na hata kubaki na akiba. Yeremia sura 30 mstari wa 19 hadi 20 inasemaje? Itasikiwa shukrani na sauti zao wachangamkao. Then baada ya kuzisikia anasemaje? Nitawazidisha hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza hawatakuwa wanyonge. Kwa maana nini? Mungu akisikia shukrani kwenye eneo fulani na hali yako kuchangamka juu ya hilo eneo, linasababisha nguvu ya kuzidisha iingie kwenye maisha yako. Sasa hapa anazidisha nini? Anaongelea wingi na anaongelea ubora. Anaongelea vitu viwili kwa wakati mmoja. Anaongelea wingi, anaongelea ubora. Anasema nitawazidisha hawatakuwa wachache, nitawatukuza hawatakuwa wanyonge. Kwa anakuestablish, anaondoa unyonge. Maana anaondoa nini? Ile kama hatakuwa nyonge, maana nini? Anaweka ubora ndani yako, anaweka ubora kwenye kile kitu, anaweka ubora kwenye lile jambo. Ule udhaifu anauondoa, mapungufu anayaondoa, anaweka ukamilifu kwenye lile jambo. Maana ni hapa anaongelea wingi na at the same time anaongelea na ubora kwenye hilo jambo. Kwa unapomshukuru Mungu kujua jambo fulani na katika hali ya kuchangamka kwenye hilo eneo, Mungu anakupa. Kuna nguvu unafungua ile. Kumbuka nimesema furaha ya Bwana ndio nguvu yako. Unapomshukuru Mungu na kuachilia furaha kwenye ile eneo husika, nguvu ya Mungu inaingia ndani. Ikiingia ndani inakupa kuongezeka na kukupa ubora pia kwenye eneo lote la maisha yako. Na ndio maana ukimtafuta watu wote ambao wanapiga hatua, wanasonga mbele, wanastawi na kunawiri kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yao, huwaga ukiangalia maisha yao ni maisha ya shukrani. Iwe ni upande huu wa nuru au ni upande wa giza, kote lazima ni watu wa kushukuru. Kwa nini? Sababu inakupa kuongezeka na inakupa na ubora pia. Lakini pia kumshukuru Mungu, kumtukuza, kumpa sifa anazostahili kunaleta kukombolewa. Maana ile mstari wa 20 anasema atapambana na adui za wale ambao sauti zao zinasikiwa za shukrani na za sauti za kuchangamka. Wanaotoa shukrani na sauti za kuchangamka, anasema atapambana na adui zao pia. Usoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, utakutana na habari ya kina Paulo na Sila wamefungwa gerezani. Mstari wa 25 unasema kwamba ulipokuwa usiku wa manane wakamwimbia Mungu sifa, wakamshukuru Mungu na kumtukuza wakiomba. Anasema pakatokea tetemeko, milango ya gereza ikafunguka, minyororo ikaachia kwenye miguu yao na kwenye mikono yao, wakawa wako huru. Kwa nini? Kilichosababisha wafunguliwe, kilichosababisha waokolewe ilikuwa ni sauti za shukrani, huku wamechangamka. Sababu hauwezi kumwambia Mungu sifa kama una huzuni. Hauwezi ukamshukuru Mungu kama unasikitika. Mtu hawezi kukuambia asante afu hana furaha.
Amen.
Ukienda hospitali ukaangalia wagonjwa, kuna mgonjwa ambaye ana furaha. Mtu ameambiwa ugonjwa wako huu hauponi. Mtu akaenda kupimwa akaambiwa una ugonjwa fulani ila hauna dawa. Pale pale ghafla uso wake unabadilika, huzuni inatanda, masikitiko na majonzi yanaanza. Hawezi kukuta anacheka, hawezi kukuta na furaha, muda wote ana huzuni. Kinachofanya awe na huzuni nini? Ni kwa sababu ya taarifa aliyoipata. Na ile taarifa hata uende umwambie kitu chema kiasi gani, hakuelewi. Kwa sababu nini? Kwa sababu inaua kesho yake, inaua kesho kutwa yake, inakunyima kuona future. Kwa shetani akitaka kuharibia kesho yako, anakuletea huzuni yako leo, sababu anajua akikupa huzuni leo anakunyima fursa ya kuiona kesho, na usipoiona kesho unafunga mkono wa Mungu kutenda kazi juu ya maisha yako, sababu Mungu hafanyi kazi bila kuwepo na maono. Mungu kwenye maisha ya mtu anafanyia kazi maono, hafanyi kazi pasipo maono. Ndio Biblia inasema kwamba pasipokuwa na maono watu huangamia, kuna angamia. Where there is no vision people perish. Mungu anaacha watu wake kabisa, ni mtu wa kwake, ila anaangamia kwa sababu gani? Sababu hana namna ya kumuokoa, sababu hana maono kwenye hilo jambo. Ndio maana hata Habakuki katika hali ya kusikitisha, Katika hali ya kusononesha, katika hali ambayo wakati ule iko mbaya kwenye mazingira ya kwake. Alipoanza kulalamika, Mungu akamwambia andika njozi hii. Alichomsaidia ni kumpa maono kwa ajili ya kesho, ili aombe kutokana na yale maono. Kwa sababu Mungu anatendea kazi maono. Ukiwa dereva wa pikipiki, uko spidi na kwenye kofia yako umeinua kioo juu, upepo unakupiga, ukipiga kwenye macho, machozi yakianza kutoka, haoni mbele vizuri. Unachofanya nini? Unashusha kioo ili kuzuia ule upepo usikupige machoni, ili machozi yasitoke. Shetani anajua akikuletea machozi ukaanza kulia, ameblind uwezo wako wa kuona kitu chema kinachokuja kwenye maisha yako, na usipokiona hauwezi kukipata, sababu katika ulimwengu wa roho unapokea kile ulichokipata. Ndio Mungu anasema inua macho yako, angalia kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, as far as you can see. Anasema kwa kadri utakavyoweza kuona nimekupa. Kwa Ibrahim kupewa ile nchi itegemeana na kuona kwake. Kwa mipaka alijicholea mwenyewe. Anasema kwa kadri utakavyoweza kuona ndipo nimekupa. Kwa na shetani anawinda usione kitu. Kwa anapoona Mungu analeta jambo kwenye maisha yako, unapotaka kuona anakublind na huzuni. Ikiingia huzuni ndani yako, kaanza kulia, amekupoteza. Sikia nikwambie, unapoona masikitiko yanakuja, ujue ni wakati sahihi wa kupokea kitu kutoka kwa Bwana, aidha wazo au kuona jambo la maono yanakuja kwako. Na ukishakuona huzuni, hata akija hautaona. Wakati ulipofika wakina Shadrach, Meshach na Abednego kuwa promoted kwenye serikali ile ambayo wamewachukua mateka, katika ulimwengu wa roho shetani anaweza kaona baraka ya mtu inapokuja. Alipochungulia akaiona inakuja, akatengeneza mazingira huku chini ya kuwafanya waingie huzuni na kusononeka. Wakaweka sheria, mtu asiabudu kwa Mungu yoyote isipokuwa ile miungu, akisikia sauti ya tarumbeta na filimbi na ngoma waabudie sanamu. Wale watu wakakataa, na wakakataa kuhuzunika, wakiamini kwamba Mungu atatuokoa. Ndio maana hata katikati ya moto walikuwa bado wana furaha, wanacheza na Bwana Yesu. Na walipotoka pale wakawa promoted. Wakati ulipofika wa Danieli kuinuliwa na kupewa nafasi nyingine ambayo haikuwepo, ndipo wakati ambapo shetani akaachilia jaribu lingine. Wakaweka sheria, hakuna kuabudu kwa Mungu yote yule kwa siku 30. Daniel akaenda kumwabudu Mungu na furaha yake ikaondoka ndani yake, na ile ikampa promotion. Unapoona kuna jambo linakuja kukondea furaha, uwe mjanja na uwe kiroho kwamba haya ni majira na nyakati ambazo mimi nataka kupokea kutoka kwa Bwana. Sikiliza, kwa nini hizo huzuni hazikuja jana? Kwa nini huyo mtu anayekukera hakuja juzi, amekuja leo? Kwa nini asija kuja kesho kutwa, amekuja leo? Huyo anayekukwaza kwa nini hakuja jana, hakuja mwaka juzi, hakuja mwaka jana, amekuja leo? Ni kwa sababu ni wakati sahihi. Na kila jambo na wakati wake, na majira kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo linalotokea kwenye maisha ya mwanadamu lina wakati na lina majira. Kwa haliji bahati mbaya chochote kile. Kwa mtu ambaye ameokoka, amempa maisha yake, hakuna jambo linalotokea kwa bahati mbaya. Kila kitu kimepangiliwa. Kwa shetani naye amepanga ya kwake. Kumbuka kwenye kitabu cha Esther, Hamani alipokuwa anapanga namna ya kuharibu Wayahudi, alihudhuria kwenye mizimu yao. Biblia inasema wakao wanaabudu mizimu siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, kwa muda wa mwaka mzima. Na ghafla ile mizimu ikampa tarehe. Wakapanga kwamba tarehe hii mwezi wa 12 ndipo ambapo hili jambo likamilishwe. Kwa ile tarehe ilipangwa tangu mwezi wa kwanza, lakini ilisubiri tangu mwezi wa 12 ilipowadia. Kwa maana nini? Ile kitu ilikuwa iko kwenye ratiba, imepangiliwa. Kwa yale matukio yalikuwa yanatukia kwa taratiba. Na ndio maana hata wao walipokuja ku counteract walipanga kwenye majira yale yale. Sababu ni majira yaliyokuwa yameamuliwa katika ulimwengu wa roho. Aidha mmoja kupotea, atakayekaa mkao mbaya ndio anayepotea. Ndio maana hata wao walipokuja ku counteract, angalia barua walizoziandika, angalia siku ambapo wao waliwaua wale wengine, ilikuwa ni tarehe ile ile ambayo wao wamepanga kuuawa. Kwa nini hawakupanga tarehe nyingine? Sababu katika ulimwengu wa roho kuna majira na nyakati ambazo zimeamriwa matukio fulani kufanyika. Kwa unapoona huzuni inaachiliwa kwenye maisha yako, usipokee kirahisi, ikatae na kutafuta kila namna ya kuwa na furaha, kila namna ya kumshukuru Mungu, kwa sababu ni majira na nyakati za kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Wakati ulipowadia wa Mordekai kuwa promoted na kupewa nafasi kwenye serikali sio kwa kwake, ndio wakati ambao Hamani aliamsha mashambulizi na vita juu ya Mordekai, akampinga kwa kila nguvu yake. Ili nini? Ili azimishe ule uwezo wa yeye kupata ile nafasi. Asante Mungu, Mordekai alikuwa anakaa kwenye mlango kila siku, aketi marangoni akifanya jambo la kiroho. Lakini pia furaha ya Bwana na shukrani kwake Inafungua milango ya kutembelewa na malaika wa Mungu. Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 25. Wakati wanamshukuru Mungu, wanamsifu na kumwimbia na kumche Mungu, ule usiku wanafuraha, wanapiga vigelegele na shangwe, walitembelewa na malaika. Kwa hiyo utembeleo wa kiungu kwenye maisha ya mtu unaamuliwa na shukrani alizonazo kwa Mungu wake. Kuna milango haiwezi kufunguka isipokuwa umemsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Kwa kitu ambacho wakina Paulo na Sila walikuwa wanafanya, walikuwa wanajua kwamba tumefungwa gerezani, namna pekee mojawapo katika mazingira tulionayo ya kuleta mbinguni duniani, hapa tulipo tuko gerezani, ila kuifanya mbingu ije gerezani ni njia ya kumwimbia, kumsifu na kumtukuza Mungu. Tumpigie Mungu shangwe, vigelegele na sifa, ili mbingu ije magereza hapa. Na mbingu ikija magereza, hakuna gereza linaloweza kustahimili. Kwa kuna vitu ukijaribu kila namna, umeomba vimegoma, umetoa sadaka vimegoma, umefanya moja mbili tatu vimegoma, ni kichukua kipeleke kwenye funguo mwingine. Mshukuru Mungu, mtukuze Mungu. Sababu ni Biblia inasema Mungu hukaa katika sifa. Unapomuinua na kumwambia Mungu, hata hapa nilipo ni kwa neema yako. Najaribu kuimagine, Biblia haisemi vizuri kila kitu Paulo anasema kwa anasema vitu gani, ila anajaribu kuimagine kwamba Mungu tunakushukuru kwa sababu hapa magereza tumelala ni kwa neema yako. Pengine tungeuawa, pengine tungekuwa kama Stefano, pengine tungepigwa mawe tukaondoka. Tunakushukuru Mungu hatujakatwa mikono wala hatujakatwa miguu. Pengine tungekuwa kama Samson aliyekamatwa akatobolewa macho. Mungu tunakushukuru sababu hata macho yetu bado yanaona. Sikiza, walidharau mapito waliokuwa nayo, wakaangalia wema wa Mungu mwingine uliokuwa juu yao. Walipomtukuza Mungu kwa huyo, Biblia inasema Mungu hukaa katika sifa, mbingu za Mungu zikashuka.